Kwa mujibu wa CAF, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ambalo leo litachezesha draw ya CAF Champions League lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika ili kuweza kupata timu ambazo zitacheza raundi ya awali, ikiwa Simba Sports Club ambao wao wanashiriki kombe la shirikisho hawataanzia raundi ya awali kwa maana ile ya preliminary round, wao wanakwenda kuanzia hatua inayofuata. Lakini kwa Young Africans ambao wao wanashiriki CAF Champions League, wao watakwenda kuanzia hatua ya awali, ikiwa timu tano pekee ndizo hazitaanzia hatua ya awali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mujibu wa mfumo wa CAF kwenye klabu bingwa kupanga mechi za awali, wana jumla ya makundi matatu ambapo kuna timu tano ambazo hazitocheza hatua ya awali. Timu hizo ni Al Ahly, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns, Petro Atletico de Luanda na TP Englebert Mazembe. Kisha kuna timu nne ambazo zinatambuliwa kama highest ranked, yaani ziko na alama nyingi kwenye mfumo wa CAF, ambapo timu hizo kuna Young Africans, kuna Pyramid, Raja Casablanca na CR Belouizdad. Lakini hizo timu zitaanzia hatua ya awali. Technically ukichukua hizo timu tano za juu kisha ukijumlisha na hizo nne, basi unaenda kupata jibu ya timu 10 bora barani Afrika kwa mujibu wa CAF kwenye klabu bingwa Afrika Premier Club Competition. Lakini bado Young Africans ataanzia hatua za awali sambamba na hao wengine wenzake watatu. Ni timu tano tu hazitoanzia hatua ya awali. Kwa hiyo Young Africans wao wanakwenda kuanzia hatua ya awali mapema kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wekundu wa Msimbazi wakisubiri hatua inayofuata, ikiwa kwao kule timu pekee 10 ndizo hazitaanzia hatua ya awali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, zikiwemo RS Berkane, Zamalek na timu nyingine zote ambazo zinashiriki kwenye mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. Lakini huko kwa Young Africans ni timu tano pekee ambazo zenyewe hazitoanzia kwenye hiyo hatua, na hizi ni big team Afrika. Ukizungumzia Al Ahly ni mabingwa, Esperance de Tunis wamecheza fainali, Mamelodi Sundowns ni watu wakubwa, TP Englebert Mazembe wamewahi kuchukua ubingwa Afrika mara kadhaa, Petro de Luanda tumeona wametolewa msimu ulioisha, walishia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu bora barani Afrika pekee, hizo ndizo zimepata nafasi hiyo ya kutokuanzia hatua ya awali.